Uamuzi huo wa Mahakama Kuu ya Tanzania umekuja kufuatia ombi la mlalamikaji Bwana Isaya Charles, diwani wa kata ya Vijibweni Temeke, Dar es Salaam, ambaye aliomba mahakama kusitisha vikao vya madiwani vinavyotarajiwa kufanyika Januari 9 katika manispaa za Ilala na Kinondoni mpaka tafsiri sahihi ya kisheria itakapopatikana kuhusu uhalali wa wabunge kutoka Zanzibar kushiriki katika vikao vya madiwani vilivyoko Tanzania bara.
Na kwa mujibu wa mleta maombi mahakamani au mteja wetu, ye anaamini kwamba vile sivyo, ndo maana alileta mahakamani hapa maombi hayo. Lakini so far mahakama ilichoamua ni kwamba uchaguzi kesho utaweza kuendelea, na moja kati ya sababu kubwa ambazo mahakama imeweza kutoa ni kwamba mleta maombi hana uwezo kisheria, locus standi ya kuweza kuprosecute swala hili.
Awali wakili wa serikali Bwana Gabriel Marata alithibitishia mahakama uwepo wa wajumbe hao kutoka Zanzibar walioshiriki katika vikao vya madiwani Desemba 10 mwaka jana na kutoa ufafanuzi wa kina na wa kisheria kuhusu wajumbe hao kushiriki na kuitaka mahakama kutupilia mbali ombi la Bwana Isaya, kwani kushindwa kuapishwa kwa madiwani na uchaguzi wa mamea umesababisha shughuli nyingi za kiserikali katika manispaa hizo kusimama kwa kuwa hakuna baraza la madiwani ambalo hutumika kama chombo cha maamuzi ya utekelezaji wa masuala mbalimbali ya serikali katika manispaa hizo, huku shauri hilo likitarajiwa kutajwa tena mapema Januari 29 mwaka huu. Maamuzi ya Mahakama Kuu hii leo Dar es Salaam inaipa nguvu manispaa zote mbili za Ilala na ile ya Kinondoni kufanya uchaguzi ambao utampata meya katika manispaa zote mbili. Lakini wajumbe wale ambao walishiriki mapema Desemba 10 mwaka jana pia kesho saa 4 watashiriki kuchagua meya katika manispaa hizi mbili, Kinondoni lakini pia na ile ya Ilala Dar es Salaam. Kutoka Mahakama Kuu Dar es Salaam, Tanzania, Spencer Lamek, ITV.